Usiku wa kuamkia leo, moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kuhappen ni Kizimkazi Festival, tukio ambalo lilikuwa linatoa nafasi lakini pia linatoa emphasize au kuinsist watu kuwekeza zaidi katika sekta ya utalii, na lilifanyika katika eneo la Kizimkazi huko visiwani Zanzibar. Moja kati ya watu ambao wamehudhuria tukio hilo ni pamoja na wasanii wakubwa wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini kwetu Tanzania. Wanamuziki hao ni pamoja na Alikiba, Harmonize, lakini pia Shilole, Baba Levo, alikuwepo Nandy, alikuwepo Zuchu na wasanii wengine tu kadha wa kadha. Tukio kubwa pia ambalo liliweza kutokea pale ni ule uamuzi ambao aliufanya Zuchu kwenda kumbeba mtoto wa Nandy, kitu ambacho kimetafsiriwa kwamba ni upendo wa hali ya juu ambao ameuonesha Zuchu, licha ya ushindani ambao wako nao kwenye game ya muziki, lakini licha ya maneno mbalimbali ambayo yanaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, kwa maana ya kwamba wawili hao hawana maelewano mazuri, kwani kuna watu ambao ni timu Nandy, lakini kuna watu ambao ni timu Zuchu. Kuhusiana tu na game yao ya muziki ambao wanaofanya, basi wanashindanishwa na watu wengi wanatarajia labda kuona kwamba watu hao wakiwa hawaelewani au kwamba wasiwe na ukaribu wowote. Alichokifanya Zuchu ni upendo kwa kumbeba mtoto wa Nandy ambaye anaitwa Kenaya au wengi wao wanamuita Naya Bill. Bana, baada ya hapo Vido Vidox aliweza kukutana na Nandy na kumuuliza amekipokeaje kitendo hicho, lakini pia ametafsiri nini kuhusiana na hicho ambacho amekifanya Zuchu, kitendo cha kumbeba mtoto wake. Yeye Nandy kwa mujibu wake amesema kwamba mbali na muziki ambao wanaofanya, wao ni binadamu na wanatakiwa kuishi kama binadamu na ni Watanzania ambao wote walikuwa wanafanya jambo la kizalendo. So Zuchu kufanya kile ni upendo, ametafsiri kama ni upendo, lakini ameona kwamba ni vizuri kwa sababu Kenaya au Naya Bill ni malaika, hana kitu chochote ambacho anakitambua kuhusiana na game ya muziki ambavyo unaendelea. Hajui kama mama yake pamoja na Zuchu huwa wanashindanishwa kimuziki. That's why hata Zuchu mwenyewe ameamua kulichukua kama hivyo, alafu amembeba yule mtoto na mambo yamekuwa tu fresh. Nini maoni yako kufuatia hichi ambacho pia amekifanya Zuchu usiku wa jana, mbali na ile show ya pale Kizimkazi, lakini pia alionekana akimbeba mtoto wa Nandy? Drop your own comment hapo chini. This is VOTNT ya VOT Media. My name is Mausha Purasa. Gabis na sisi kupitia mitandao ya kijamii Instagram na Twitter @VOT_media, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ. Asante nyingi ziende kwa Mama Sabrina Fashions ambao wanapatikana mtaa Kaluta, Mwanza Town. Hapa ni wauzaji wa bidhaa zote za kisasa. Unaweza ukapendeza wewe alafu ukapendezesha hadi kasri lako, kwa maana ya kwamba kuna bidhaa za kupendezesha makazi yako iwe ndani ama nje, makapet, maduvet, mablanketi, lakini pia kuna mavitu tu mob pale kwa Mama Sabrina Fashions. Hadi furniture pia unaweza ukazipata pale. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.